Kwa sababu ya muda. Kitu ya kwanza naenda kashifu ule seneta mwenye alisimama mbele ya Raila Amolo Odinga huko Murang'a, akasema ya kwamba tumetafuta sawa Nairobi na yeye ndiye ako na sawa. Mimi nataka nimuulize, ni sawa ya bibi yake ndiye alikuwa anafungua ama ni sawa gani? Kama ni sawa yenye sisi tunaangalia, shame on you, kwa sababu kama Raila Amolo Odinga Ruto anaweza muheshimu na Raila Amolo Odinga asimame kwa jukwaa na aongee maneno ya Maumau hadi Gachagua mwenyewe hata anashangaa. Who are you? Unakuja kusema kwamba Raila Amolo Odinga alikuwa anatafuta sawa Murang'a na huko kwengine. So kama ni sawa yenye wewe ulikuwa unafungua ya bibi yako, endelea kufungua sawa ya bibi yako. Wakati utapata risasi zenye zinakaa mtoto mwenye anafanana wewe. So nikienda kwa house levy, hii kitu tulikuwa tumeambia kila mtu ya kwamba this is a conman. Na when you get a conman, lazima atumie mbinu mingi kukon. Na kukon lazima, sio lazima akupiga bunduki, ni vitu kama hizi. So mambo ya 3%. 3% Ruto ongezea wafanyikazi. Kwa sababu gani nasema hivyo? Ndiposa wasikie uchungu, ndio kesho wakati Raila Amolo Odinga anasema watu waende maandamano, we need to go, kila mtu aenda maandamano. Na sio ya kwamba tunaenda maandamano kwa sababu Raila Amolo Odinga amesema. Tunaenda maandamano kwa sababu we cannot tolerate this nonsense. Saa hii nasikia unga nini sukari saa hii imefika 120, 220. Hiyo ndio bottom up tulikuwa tunaambiwa kila wakati. So kama mtu yoyote mwenye asikii hii uchungu, wakati tunaitisha maandamano na wakati tunaenda maandamano, tutakujia kwa nyumba. So mimi nitaongea kidogo kwa mambo ya kesho. Mambo ya kesho, kesho tunakutania kule KICC. Mtu wote wa Azimio lazima tuende tusapoti Jubilee. Lazima tuende sisi sote tusapoti Jubilee. Kwenye Jubilee imesimama na sisi, lazima tusimame na rais wetu, Right Honorable Uhuru Muigai Kenyatta. Ni hayo tu.
So.